Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama kuna mtu mmoja ananielewa, mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Sasa leo nataka twende ndani zaidi. Mwambie jirani yako nataka twende ndani zaidi. Jamani, amina. Kwamba sisi sote ni wapakwa mafuta wa Bwana. Mwambie wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mwambie jirani yako. Anasemaje? Anaamini kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura 47 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema hivi. Ezekiel 47. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Mwenyezi Mungu, tunalibariki neno lako. Tunanyenyekea sana tunapolisoma na kulitafakari, kwa maana hii ni pumzi yako. Sema nasi sasa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Unajua tunaishi nyakati za changamoto kubwa sana kwa kanisa. Sana. Hawa wenzetu wa tunaita mainstream churches, makanisa yale ya asili, Roman Catholic, Anglican, wana kitu wanaita liturujia. Liturujia ni mwongozo wao ambao unawasaidia kustay kwenye mwelekeo fulani. Ukifanya jambo lingine through liturujia, wanakuambia hilo silo. Tunaweza tukawacheka, tunaweza tukawadharau, lakini kwa namna moja au nyingine imewasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni rahisi kabisa kujua kwamba hiyo sio yetu. Nikiwa kijana mimi nimetembea tembea huko nikakutana na jamaa, nikafurahia hizi nyimbo zingine za. Sasa niliporudi kijijini, mimi nilikuwa mwanakwaya wa hiyo kwaya ya kijijini kwetu ya Roman Catholic. Nikafundisha wimbo mmoja. Jumapili tukawimba, wazee wakausikiliza. Wakasema huu sio wa kwetu. Kwa upande mmoja, nazungumza kama mwanatheolojia sasa. Upande mmoja ina athari yake, lakini kwa upande mwingine ina faida yake. Sisi wa Pentecost wote, sisi hatuna liturujia iliyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa kadri tunavyoendelea sana mchungaji, tunayo liturujia fulani ambayo haijaandikwa. Lakini hatuna liturujia iliyoandikwa. Kwa upande mmoja ni nzuri, lakini upande wa pili, kwa sababu wametokea wahuni wakavamia, sasa uhuru umepelekea mafunuo mengi ya ajabu ya kutisha na mengine ya kutia aibu. Yaani imefikia mahali kwa kisingizio cha mafunuo, kuongozwa na Roho, upako, unakuta baadhi ya mahali pengine mtu anaambiwa, Bwana, nimepata ufunuo mpya, huyu sio mke wako, mke wako. Yaani serious.
Kwa jina la ufunuo ndoa zimevunjika. Yeah. Kwa jina la mafunuo mapya kuna watu kule Shakahola Kenya wameuawa zaidi ya 300. Zaidi ya 300. Kwa njia ya mafunuo sasa hivi sio tu tuna maji ya upako, sio tu tuna mafuta ya upako. Unajua sasa hivi tuna asali ya upako. Oh yeah. Na kama Yesu atakawia, mimi nakwambia huko mbele tutakuwa na pombe ya upako na tutakuwa tumeisha kabisa. Kwa sababu sasa tulianza na maji kana kwamba kidogo kwenye Biblia yamo. Na mafuta kidogo kana kwamba yana yamo yamo kidogo. Ukianza kuyapinga inabidi ujipange vizuri, yamo yamo kidogo. Sasa tumeenda kwenye asali ya nini? Keki za nini? Kanda mbili za nini? Ya zipo. Vitambaa vya upako. T-shirt huko tunakoenda, yani tukiambiwa kabisa na pombe ya upako ya nani, tumeisha. I'm so worried. Mimi kama msomi wa theolojia ninaogopa sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kiasi kwamba ukiwaambia watu ya kwamba sisi wote ni wapakwa mafuta wa Bwana, watu hawaelewi. Why? Kwa sababu wameambiwa ya kwamba wapakwa mafuta ni watu maalum. Sisi ni wapakwa mafuta, sisi tuna mafunuo, sisi tunajua, ninyi hamjui lolote maamuma. Na matokeo yake waumini wamechukua dhamana ya maisha yao ya kiroho, wamewakabidhi watu ambao wengine unfortunately, kwa bahati mbaya sana, siwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani sisi mchungaji, ulikuwa ukihama unachukua barua ya nini? Safari. Unaenda mahali lazima upate kanisa lako. Utatafuta FPCT. Mchungaji atakwambia kama halipo ukikutana na TAG, hao ni wenzetu. Lakini siku hizi washirika wanachomoka, kesho unamkuta yuko tu kwenye mafuta, ameshapigwa mafuta vibaya sana yani. Yaani unashangaa kabisa.